Msanii wa muziki nchini Tanzania Amber Rutty of course amejikuta kwenye kipindi kigumu baada ya video yake ya uchafu kuvuja mtandaoni. Yaani video yake ya utupu kwa siku ya jana ilikuwa ndo topic kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Amber Rutty mrembo huyo alionekana akiwa peke yake kitandani akiwa hajavaa kitu chochote kile, huku akitanua miguu yake, kitendo ambacho kimepelekea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kutoa tamko kuwa anamtaka msichana huyo au msanii huyo aripoti kwenye kituo chochote kile cha polisi ambacho kitakuwa karibu yake. Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha ya msanii huyo Amber Rutty na kuandika, wakati TCRA wakijipanga kuchukua hatua, mimi namtaka mwenye picha hii kufika kituo chochote cha polisi kilichopo karibu na eneo lake kabla ya saa 12 jioni, yaani leo, na ukifika waambie umeitwa na RC Makonda, watakupatia ujumbe wako. Ameandika hivyo Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hata hivyo, mapema leo asubuhi, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Juliana Shonza naye pia alizungumzia kuhusu video hiyo. Yeye naibu waziri Shonza amesema kuwa msanii huyo, kwa sababu Baraza la Sanaa Tanzania BASATA nao pia wamesema jina la msanii huyo halijasajiliwa, kwa hiyo bado hawamtambui rasmi, lakini alisisitiza kuwa wote hao ambao video zao zimevuja watakwenda kuhojiwa na Bodi ya Filamu Tanzania, lakini pia watakwenda kuhojiwa zaidi na TCRA ambao hao ndio wenye mamlaka ya juu zaidi katika makosa ya kimtandao. Amber Rutty miezi mitatu iliyopita nyuma alivujisha pia video kama hizo ambazo alionekana akiwa kitandani na wavulana wawili, jambo ambalo lilizua gumzo kidogo mitandaoni, lakini hakukutoka tamko lolote kutoka serikalini. Na hata hivyo tayari watu wengi wameipongeza serikali, hususan mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa hatua hiyo aliyoitoa leo hii kwamba Amber Rutty ajisalimishe mwenyewe kwenye kituo cha polisi chochote ambacho kitakuwa karibu yake. Wakati hayo yakijiri, mrembo Wema Sepetu naye amekumbwa na kashfa kama hiyo, ambapo jana tuliona wote akiomba radhi wa Tanzania baada ya video yake chafu kuvuja mtandaoni, jambo ambalo limepelekea naye pia leo kuitwa na kuhojiwa kwenye kamati ya Bodi ya Filamu Tanzania, ambapo mpaka hivi sasa bado haijajulikana hatima yake ni nini, lakini kwa maelezo ya naibu waziri Shonza asubuhi ni kwamba naye pia Wema Sepetu ataenda kuhojiwa na TCRA kufuatia video yake chafu naye kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Wewe Mtanzania ambaye unapenda tasnia hii ya muziki hapa Tanzania na filamu, unadhani vitendo hivi vya kuvujisha video chafu au video za faragha pengine zinaokuza kwenye sanaa yao? Of course pia usisite kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram, kwa sababu huko pia tutakupa zile update zote kali za burudani, siasa, michezo na teknolojia. Langu jina ni Godfrey Mgala. Stay with Bongo5, be updated.